Muhle impela, amuhle impela, ngiyamthanda muhle impela, mina ngiyamthanda muhle impela, yebo ngiyamthanda.
Tanzania oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, karibu sana Chuo cha Misitu Olmotonyi kwa ajili ya shughuli hii ya mahafali ya 82.
Usomandla uzuyigcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, impilo yami. Usomandla uzuyigcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, impilo yami.
Kauli mbiu ya mahafali haya 82 inasema mafunzo ya misitu kwa uhifadhi wa vyanzo vya maji na ukuzaji wa uchumi. Niwashukuru sana waliochagua kauli mbiu hii inayokwendana na kilio cha dunia katika mabadiliko ya tabia nchi kwa wakati huu.
Milima yetu rasilimali Tanzania, maziwa yetu, misitu yetu rasilimali Tanzania, twende. Kweli rasilimali Tanzania, kweli rasilimali Tanzania, mbuga zetu, rasilimali Tanzania, maziwa yetu, misitu yetu rasilimali Tanzania, kweli rasilimali Tanzania.
Umuhimu gani wa kujua majina ya miti pamoja na sifa zake?
Sikia dogo, na dakika moja tu hapo.
Ndio.
Umuhimu ipo hivi. Kuna umuhimu mkubwa. Kwanza sisi ni wahifadhi, sawa? Umekuja hapo utakuwa utajifunza, utakuwa mhifadhi. Sasa kama mhifadhi, yani ushaona baba anayelea familia au anayehifadhi familia hajui majina, hajui sifa za watoto anawalea?
Atakuwa ni kichaa, lazima wafahamu.
Sasa ipo hivi. Sisi katika chuo chetu wakufunzi wetu ni mahiri sana, wabobevu. Yaani namaanisha ni watu mbuji, sawa? Sasa hao watu ukiwa na udadisi kama nilivyokuona utajifunza mengi.
Sithandwa sami masiwela mafu swele sekude singabonana muntu sihlale sobabili njengamajuba sambe shubala sivele silahleke.
Sauti yako kama ringtone, ikilala kwa masikio bado inanijia. Iwe mapenzi tuwe wote, upweke mwenzako naongea, nipete nipate tulia, navyokupenda usinichoke, kama basi kufa tufe wote, tuzike tuendane nawe, nipete nipate tulia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamewawezesha vijana hawa kupata mafunzo yao na hivi leo wanahitimu. Lakini hasa kwa mfuko wa usimamizi wa misitu Tanzania TAF na wakala wa huduma za misitu Tanzania kupitia wizara yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa jengo la utawala ambalo umekamilika na linatumika, na leo tuko hapa mbele ya jengo hili. Kukamilika kwa jengo hili limeboresha sura ya chuo chetu Na kuwa na ofisi zinazostahili kwa watendaji wa chuo na kazi zingine za chuo. Pia tunaishukuru serikali ya Finland kupitia mradi wa Panda Miti Kibiashara au Participatory Plantation Forest Program 1 and 2 kwa kuwezesha ununuzi wa mashine mpya ya kisasa ya uchakataji magogo chuoni na kufanikisha utekelezaji wa programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Finland yani HAMK na vyuo vya FTI Olmotonyi na FIT Moshi katika kubadilishana uzoefu wa namna bora ya ufundishaji wa mafunzo kwa vitendo na matumizi ya mtandao katika kuendesha mafunzo, yani online training.
Baby, ngicela silahleke, ngicela silahleke, oh darling, ngicela silahleke, ngicela silahleke, wesandwa, ngicela silahleke.
Ona, ona yule, ona. Huyu si ndo yule jamaa huyu? Aya, imefeli da.
Hivyo nimekugundua mbwa wewe, umenikosesha hamu ya ibada na kuniforce nikalewe. Haujaniumba afu nanipelekesha leo na kuchana wazi, sikutaki bila macho kupepesa. Kuna mapenzi ya uongo, kumbe kuna mahali unataka nipeleka. Nimeshtukia wako mchezo wa kijinga, toka kwenda umedhamiria kubomoa, alafu najifanya una mpango wa kujenga. Umewaharibu rafiki zangu kibao, ili motoni muingie wote. Huna hadhi we kinyesi kisichoombolea uchafu matope, yani unanilingishia utajiri na mafanikio ya uongo ili nikose baraka, na stori zako nimekwisha kuzipata. Kiumbe gani ulishindwa hata kukaa mbinguni, saya nini kukufata? Eti unajifanya unanipenda, toka takataka. We huwa hauji bure, ila kuiba na kuua, hiyo ndo yako haiba, na nimesha kugundua. Mi ngoja ni mgande zangu Yesu niwe salama, we subiri jehanamu kuungua.
Asante sana, piga makofi mengi tafadhali. Na inawezekana ndio maana tulianza hapa kwa dua na sala. Huyo shetani mwenyewe yuko mwaka ngapi?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba muitikie kama ifuatavyo. Nikisema Tanzania kijani, tuitikie kwamba ni jukumu langu mimi na wewe. Tanzania kijani, kwa sauti wahitimu, Tanzania kijani, tuaminini nasi tuaminishe. Mgeni rasmi, Chuo cha Misitu Olmotonyi kimeendelea kuzalisha wataalamu wa uhifadhi wa misitu na mazingira ambao wameenea mikoa yote nchini na nje ya Tanzania kutoa huduma ya uhifadhi wa misitu na utunzaji wa mazingira. Mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili wahitimu wa mafunzo ya uhifadhi wa misitu pamoja na mazingira. Moja ya changamoto hizo ni kuathirika kwa namna moja ama nyingine kwa wanufaika kwa mabadiliko ya mfumo wa ajira, ambapo kwa kweli imekuwa ni kilio na ni huzuni kwa wahitimu pamoja na wenzetu walioko mitaani. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunatoa pongezi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa kuanza rasmi kutumia mfumo wa kijeshi ambao umekuwa na manufaa makubwa ya kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu kwa kupambana na majangili wanaoingia kwenye hifadhi za misitu. Tunawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, kila mabadiliko huja na changamoto zake. Mabadiliko ya TFS kuanza rasmi kutumia mfumo wa kijeshi ambao unahitaji vijana walio chini ya umri wa miaka 25. Mabadiliko hayo yamekuja na changamoto kwa wanufaika ambao ni wahitimu wa mafunzo ya misitu. Miongoni mwa changamoto hizo ni ongezeko kubwa la vijana wasiokuwa na ajira.
Toa sadaka. Tumefanya nini? Kuna jambo ninaliwaza nikitafakari, sitaki hata kulisema. Nashindwa kuelewa hali hii inayotukabili. Hakuna mvua, tuna mifugo, mifugo yetu itakufa. Shida ni nini?
Kwanza nikupe pole kwa yanayokusibu. Na mengi ya kusema, usinione natetema. Naomba nizungumze huku nikikaa kituo. Sikio lako adimu unisikilize kwa makini. Wanaojua elimu hii ni hao wanaohitimu. Wengi wataondoka nyumbani ajira mikononi. Nimetoka bara mpaka visiwani nikifuata elimu ya misitu. Nikimtaja mwalimu wangu mpenzi Rupala akanifundisha ekonomiki, amenitia kichwani ninayo. Akaniambia marginal cost of society sio sawa sawa na marginal benefit private. Naomba nitilie msisitizo huku nikikutizama usoni. Naomba nikujuze. Kwanza ninasikitika kwa kilichotokea. Toka mwezi wa 11 mpaka sasa mvua hakuna. Mvua hizi zinapatikanaje kama sio wewe na mimi? Sehemu ya mkia huishia mkiani. Daima tunalalamika tukijitia mtihani. Nisikilize kwa makini, sikio unipe. Imani zetu potofu zinatufanya tukate miti. Tusikate kwa faida zetu, ni kwa faida ya watu, na sio watu, ni watu wenye nchi. Nisikilize kwa makini. Elimu yangu ya misitu niliyoipata Olmotonyi ikaniwezesha kutoka hapa na jamii kwa ujumla.
Naomba nichukue nafasi hii kutoa maelekezo ifuatayo kwa wakurugenzi na chuo kilichoko hapa. Naomba katika mwaka ujao wa masomo tuanzishe kituo atamizi kwa maana ya incubator. Lengo ni kuanza kuandaa hawa vijana kwenda kujitegemea mtaani. Ukianzisha kituo atamizi kwa muda wote ambao yuko chuo, kijana ajifunze jinsi ya kufungua biashara, kuandika biashara, kufungua kampuni, kutafuta masoko, kutafuta finance na kujiendesha yeye kama entity, ili atakapomaliza chuo awe tayari ameandaliwa kuingia sokoni. Kuna model nyingi za biashara ambazo vijana wetu wanaweza wakajifunza wakatoka hapa wakaenda wakajishikiza mahali au wakafungua. Swala la fedha, tayari serikali ina mpango wa 10% ya mapato ya halmashauri, na kila mwaka zile hela huwa zinabaki. Kwa nini? Kwa sababu hawatokei vijana makini ambao wako tayari kuzichukua na kuweza kuanza kujiwekeza. Lakini sisi kama chuo basi tuchukue nafasi ya kuchukua wakati wako hapa, tuwaandae kimawazo na kiujuzi, wawe tayari kwenda kujiajiri. Fedha zinatoka wapi? Ziko halmashauri zinasubiri. Kama sisi tukiwaandaa kwa zile technical expertise na business know-how, fedha sio tatizo. Misitu, yani Technician Certificate in Forestry Award of National Technical Level 4 ya Chuo cha Misitu Olmotonyi, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali. Hongereni sana.
Piga makofi mengi kwao tafadhali. Wote tuwapigie makofi mengi tafadhali sana.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba basi mrejee tena katika viti.
Shahada ya misitu, yani Diploma in Forestry Award of National Technical Level 6 ya Chuo cha Misitu Olmotonyi, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Vani kofia kwa confidence vipi? Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Tafadhali naomba mjongee mrudi tena kwenye viti. Wamepata mwakilishi. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Na watunuku Ordinary Diploma in Geoinformatics for Natural Resource Management ambao ni NTA Level 6 ya Chuo cha Misitu Olmotonyi, wale wote walioorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali. Hongera sana.
Asante mgeni rasmi. Asante.
But you know they got enough time for me. I wanna live with you. I got the reason why I can't let go. Girl, you never know, so no come closer. Man, them so far to find joy.
Misitu ya mjini. Karibu mheshimiwa mgeni.
Tunuku stashahada ya misitu ya mjini na usanifu wa mandhari, yani Ordinary Diploma in Urban Forestry and Landscaping, National Technical Award Level 6 ya Chuo cha Misitu Olmotonyi, wale wote walioorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali. Hongereni sana.
Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi. Hii ni tamati ya kutunuku vyeti vya wahitimu kanda.